Mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema chakula ni usalama na amani ya taifa, hivyo akamtaka Rais John Pombe Magufuli kuwekeza zaidi kwenye suala hilo. Akizungumza leo na waandishi wa habari katika ukumbi wa hoteli ya Protea Courtyard jijini Dar es Salaam kuhusu hali ya uchumi wa taifa, Mbowe anasema.
Chakula ndio maisha yetu, kwa sababu chakula kwanza ni lishe kwetu na familia zetu, lakini vile vile chakula ndio uchumi wa wananchi walio wengi, ni wakulima. Asilimia 70-75 ya Tanzania ni wakulima. Sasa unapozungumza jambo lolote linalohusu uchumi, ukapuuza sekta ya uchumi inayogusa asilimia 70-75 ya Watanzania, nina hakika huwezi kuwa na ufumbuzi wote wa kuondoa umaskini, japo pato la taifa linaweza kuongezeka, linaweza kuonekana linakuwa. Sasa usalama wa taifa ni usalama wa chakula. Kama hakuna usalama wa chakula, hakuna usalama wa taifa. Mwaka serikali ya awamu ya 4 inaondoka madarakani 2015, tulikuwa na tani 406,846 za chakula katika reserve ya taifa. Huyu bwana mkubwa huyu, kwa miaka miwili ya utawala wake, kwa kauli hizi za kupuuza chakula kwa wananchi wake, 2017 reserve ya chakula iliyopo ni asilimia 18 tu ya iliyokuwepo mwaka 2015, ambayo ni tani 74,826. Lakini wote ndugu zangu mtakubaliana kwamba kwa miaka miwili hii vitu vimeendelea kupanda bei, lakini mapato ya fedha kwa wananchi wa kawaida yameendelea kuwa dwindo. Mishahara haijaongezwa, wala hatuoni kama serikali hii ina uwezo wa kuongeza mishahara karibuni, na wala kwa Magufuli yeye alimsumbui hilo.
Aidha, kuhusu sekta ya kilimo, Mbowe amepingana na maamuzi ya serikali ya kununua ndege na kueleza kuwa fedha hizo zingewekezwa kwenye kilimo, Watanzania zaidi ya milioni 40 wangenufaika.
Tangu Rais Magufuli ameingia madarakani, hasa mwaka 2016-17, sekta ya kilimo imekuwa kwa asilimia 1.7 tu. Kilimo kinakuwa kwa asilimia 1.7, wakati ongezeko la idadi ya Watanzania, population growth, ni wastani wa 2.4 to 2.6%. Imana watu wetu wanakuwa wingi zaidi kuliko kukua kwa uzalishaji wetu wa chakula. Tusifikiri taifa litakuwa na njaa baada ya kuona watu wamelala barabarani wamekufa. Taifa linakuwa na njaa wakati kuna viashiria vyote kwamba huko tunakokwenda hakuna solution, kwa sababu serikali haina solution. Nchi zote zinazotuzunguka, Malawi, Zambia, Kenya, serikali zinatoa mbolea kwa wananchi wake kwa wingi zaidi ili kuongeza uzalishaji. Kwa upande wa Tanzania, mwaka 78 ruzuku ilikuwa ni shilingi bilioni 78. Kwetu Tanzania mwaka huu ruzuku ni shilingi bilioni 10. Kwa hiyo mbolea kwa wakulima wazalishe chakula kwa rais wetu sio priority. Kwa serikali yake sio priority. Kwa chama chake na hakika sio priority. Lakini kura za Watanzania kwao ni priority. Rais haoni umuhimu wa kuwekeza kwenye kilimo kinachogusa asilimia 75 ya Watanzania. Yeye kwake priority ni kununua ndege. Ndio kununua ndege Bombardier kwake ni jambo la msingi sana. Fedha iliyopelekwa kwenye kununua ndege tu, laiti ingepelekwa kwenye kilimo, kuna Watanzania milioni 40 wangecheka.
Kuhusu hali ya ukata na kupotea kwa fedha mifukoni mwa Watanzania, Mbowe anaeleza.
Wananchi wanapolia ukata hawadanganyi, wanaumia kweli. Wananchi wanapolalamika ukali wa maisha, ni kweli kuna ukali wa maisha. Wafanyabiashara wanapolia kwamba kuna uchumi unaoporomoka, ni kweli uchumi unaporomoka. Kila mmoja analalamika mtaani huko, hatuna hela, hatuna hela, hatuna hela. Lakini Watanzania wangapi wanajua nini kinasababisha umaskini huo? Yaani ukata umetoka wapi ghafla? Mshahara wangu uko pale pale, lakini ghafla sina hela. Mzunguko wa fedha mwaka 2015, ujazo wa fedha katika circulation wanaita M3 kwenye uchumi, ulikuwa umeongezeka, ulikuwa kwenye asilimia 15.
Ulikuwa unakuwa kila siku. Yaani fedha ambayo inaingia kwenye mzunguko ilikuwa inaongezeka, ilishafika 15% iliongezeka kwa mwaka 2015. Mwaka 2017 imeshrink. Fedha iliyoingizwa katika mzunguko badala ya kuongezeka imepungua kwa iko 5%. Kwa kuna shrinkage ya 10% ya fedha ambazo ziko kwenye mzunguko. Sasa haya mambo yanasababisha mdororo wa kibiashara, mdororo wa kiuchumi, na vile vile sasa hela haiwafikii watu wakati gharama za maisha zinakuwa zinapanda. Sekta binafsi ndio sekta inayotegemewa kukuza uchumi wa taifa. Nchi yetu leo sekta binafsi iko hoi. Rais huyu anaichukia kabisa sekta binafsi. Sijaona mapenzi yoyote ya rais huyu na sekta binafsi. Yeye anaamini kila mmoja kwenye sekta binafsi ni mpiga dili. Yaani roho yake inamtuma hivyo wakati wote. Rais wetu anafikiri kabisa kwamba kila mtu binafsi anayefanya biashara huyu mwizi tu. Leo katika uchumi wa taifa, mikopo katika benki za biashara, kilimo kimekopa minus 9.1. Ina maana hakuna uwekezaji mpya wa maana katika kilimo. Kama upo ni ule ambao ulikuwa umeshafanyika tayari.
Hata hivyo, Mbowe akaonyesha wasiwasi wake kuhusu kutekelezwa kwa sera ya Tanzania ya viwanda.
Kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu, sio za Mbowe, sio za Chadema, mwaka huu viwanda vimekopa 0%. Viwanda vimekopa 0%. Hivi viwanda rais anafungua Pwani huku, anafungua Bagamoyo, wapi wapi wapi, wanajisifu navyo. Hivi ni viwanda vilitafutiwa mitaji wakati wa Kikwete. Hakuna kiwanda kilichoweza kujengwa wakati wa JK, labda kipya kianze sasa hivi. Lakini kwa viwanda vinavyofunguliwa kwa mbwembwe na sifa ni kiwanda kipya, kiwanda kipya, sera ya viwanda. Takwimu za Benki Kuu zinasema kwenye benki za biashara nchini viwanda mpaka mwezi Juni 2016 kulikuwa kuna borrowing ya 0%. Uchumi wetu ni uchumi wa kuagiza bidhaa, bahati mbaya sana, kwa sababu tunaagiza zaidi ya tunavyouza nje, kwa sababu uchumi wetu ni dhaifu. Uwezo wa taifa kuimport, kuagiza bidhaa nje, ni kielelezo cha vibration ya uchumi wake. Kama uchumi uko vibrant, sekta mbalimbali za uchumi ziko active, huku ndani hatuna mali za kujenga, tunaagiza kutoka nje. Import za nchi zimeshuka kwa wastani wa 14%. Import za nchi zimeshuka kwa wastani wa 14% zikikonfirm mdororo wa uchumi. Ukiona nchi ambayo magari yanaongezeka kila siku, idadi ya watu inaongezeka kila siku, unategemea viwanda viongezeke kila siku, mafuta, mahitaji ya mafuta yangekuwa makubwa zaidi. Lakini Tanzania kwa mara ya kwanza mafuta yanayoagizwa kutoka nje mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 yamepungua kwa 14.3%.
Aidha, kuhusu kuongezeka kwa kasi kwa deni la taifa, Mbowe anaeleza.
Tumekopa, tumekopa, tumekopa. Kambi ya upinzani bungeni kila tukilalamika, jamani mikopo imezidi, mnakopa sana. Wanasema sisi tunakopesheka na deni ni stahili. Wanasema ni himilivu. Sasa deni la taifa limekuwa monster, limekuwa jini linaloinyima serikali damu, lakini hawataki kukubali. Lakini kwa sababu hawana uwezo wa kuzalisha, wanaua private sector, wanaendelea kukopa. Sasa hivi hawakopesheki tena na mashirika makubwa ya fedha duniani, wanakimbilia katika nchi za Asia kukopa fedha kwenye mabenki ya biashara kwa riba ya juu. Niwape takwimu ndogo. Deni la nje kufikia Mei 2017 lilifikia dola za Kimarekani bilioni 17.9 kutoka deni la shilingi bilioni 14.7, sawa na ongezeko la deni la nje kiasi cha dola bilioni 3 au shilingi bilioni 6.9 au bilioni 7 kwa miaka miwili tu. Deni linaongezeka kwa bilioni 7, dola hizo bilioni 7 in 2 years. Deni la ndani, makelo la nje tunakopa huko nje, sasa tunakopa ndani vile vile.
Tunawakopa wafanyabiashara, tunaua makampuni ya ndani kwa sababu yanapewa tenda za jeshi, tenda za serikali, tenda za mabarabara, tenda za magereza, tenda za mashule, tenda mbalimbali. Makampuni yalipwi miezi 6 yana wafanyakazi, mwaka mmoja yana wafanyakazi, wanaanza kufukuza wafanyakazi. Serikali hailipi madeni. Lakini inapofika serikali kukusanya madeni kwa watu inakusanya kibabe, lakini yenyewe hailipi madeni ya watu wala haiheshimu madeni ya watu. Sasa deni la ndani kufikia Mei 2017 lilifikia dola za Kimarekani bilioni 11.3 kutoka bilioni 7.7 mwaka 2015.
Pamoja na hayo, Mbowe akazungumzia kuhusu suala la makinikia, akiitaka serikali kuweka peupe ripoti zote za tume za